Sports Update ya Shingo TV. Karibu tuwe sote tuzungumze ya kimichezo. Mbele yako ni Kisugu, mwanachama wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Kisugu, habari za wakati huu?
Habari nzuri, habari nzuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Nafikiri ya leo imekuwa nzuri, kibaridi kidogo, lakini alhamdulillah, kwa sababu kwa watu wa Dar es Salaam tunasema sasa hivi sasa ni baridi, lakini yote kwa yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tuko na afya njema.
Bodi ya ligi pamoja na kushirikiana na shirikisho la mpira Tanzania TFF, kombe wamelileta hadharani, kombe jipya ambalo kombe hili litaenda kutumika katika misimu yote ya ligi kuu hapa Tanzania. Kwanza kombe umeliona?
Nimeliona kombe, ni kombe zuri sana kiasi kwamba nimepata faraja sana na nimehakikisha kwamba ubora wa ligi yetu kuwa ya tano unaendana na mazingira halisi ya kombe ambalo lilionyeshwa leo la NBC.
Ni kombe la aina gani?
Nichukue nafasi hii niwapongeze sana watu wa NBC, niwapongeze sana bodi ya ligi, lakini kongole ziende kwa chama cha mpira wa miguu Tanzania chini ya Mheshimiwa Rais wetu Wallace Karia pamoja na katibu mkuu Bwana Wilfred Kidao. Wanafanya kazi nzuri, wanafanya kazi ambayo kila Mtanzania kwenye football nafikiri kwamba ana enjoy kuiona football ya Tanzania inasogea. Unajua Waswahili wanasema mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpeni. Kuna kazi kubwa inafanyika kwenye football ya nchi. Leo wakati nafuatilia vyombo vya habari kuangalia lile kombe, kiasi kwamba moyo wangu ulipiga, nikahisi sasa tunakwenda katika level ambayo kila Mtanzania anatamani kuiona. Tulikuwa na kombe mwaka jana, wadau tulizungumza tukapiga sana kelele, lakini niwapongeze sana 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 bodi ya ligi na chama cha mpira pamoja na NBC. Maana yake ni wanadamu ambao wanasikiliza sana maoni ya wadau wa mpira, wamesikiliza maoni yetu, wamekwenda kufanya marekebisho makubwa. Kwa ukiniuliza jambo la kombe, nasema ni kombe bora, ni kombe la kisasa, ni kombe ambalo lina hadhi na ni kombe ambalo linaendana na ligi yetu NBC Premier League.
Baada ya wewe kuliona kombe ambalo limezinduliwa leo, wewe kama mwanachama wa Simba, msimu huu kombe mmelikosa. Imagine kama ingekuwa kombe hili ni la kwenu binafsi, ungejisikiaje? Labda
Ningesikia furaha, ningefikia furaha na faraja, kwa sababu siku zote timu yako ikiwa bingwa, ukiwa mshabiki mwanachama, ni jambo ambalo wewe unapata furaha na faraja sana. Kwa hiyo unaniuliza kwamba ningejisikiaje, ningejisikia mtu wa furaha sana. Lakini otherwise yote kwa yote pia na furaha nayo. Kwa sababu gani? Unajua siku zote mwanadamu anatakiwa aishi kwa matumaini. Mwaka huu amechukua wenzetu na imani mwakani tutachukua sisi.
Uwezo wa kulichukua mwakani kulitetea kombe lenu hili ambalo misimu miwili mmeweza kulipoteza upo?
Ya, upo. Kikubwa tunajipanga kama nilivyosema kwamba tunakwenda kufanya usajili kuhakikisha kwamba Simba ya mataji mwakani inarejea. Simba ya ushindani mwakani inarejea. Simba ambayo Waafrika wanajaribu kuitazama kwa macho mawili inakwenda inarejea. Kwa hiyo kwamba ukiniuliza mwakani namna ambavyo mindset zetu kuhakikisha kwamba mwakani tunafanya vizuri. Waswahili wanasema kufanya kosa sio kosa bali kurudia kosa ndio kosa. Kwa hiyo na hakika mwakani tutakuja kufanya vizuri.
Sawa, tuke hapo. Juzi siku tatu zimeweza kupita hapa Tanzania. Kikosi cha Dar es Salaam Young African ndio waliweza kuingia pale Ikulu kufanyiwa ile mahafla ya kupongezwa kile ambacho walichokifanya. Kitu ambacho kimezua mtafaro, kimezua sintofahamu pindi pale rais wa Young African Engineer Hersi alivyokuwa mbele pale akamuinua Bernard Morrison na kusema kwamba toto tundu, lakini kwa nidhamu iliyokuwa sio nzuri mbele ya rais wa Jamhuri ya Muungano Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu, Morrison hakuinuka. Kwako wewe binafsi una neno moja la kuchangia katika hili kinidhamu, ni klabu ya aina gani Dar es Salaam Young African? Huenda ikawa inaongozwa kishikaji zaidi.
Ili uwe na nidhamu mtoto, kwanza lazima nidhamu ianze kwa baba. Na juzi mimi nafikiri kuna funzo kubwa pale engineer amelipata mbele ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu. Kuna jambo ambalo mimi lilifanyika kupitia engineer, kwanza sikulipenda. Na nafikiri jambo hili nimepelekea hata Bernard Morrison naye hakulipenda, na ndio maana akaonekana mtovu wa nidhamu. Huwezi ukamfahamisha mchezaji wako mbele ya rais, mbele ya nini? Ya rais wa nchi, alafu unamwita tuna mchezaji wetu mtundu, Toto Tundu Bernard Morrison.
Umedhihirisha mtoto tundu.
Hata mimi siwezi kunyanyuka. Yule ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Unanifahamishaje wakati majina yangu najua mimi kwa kiongozi? Unajua kuna muda mwingine wanadamu tunatakiwa kuishi kama jinsi ambavyo tunavyoishi baada ya mwanadamu kufa. Hakuna mwanadamu wote aliyekufa aliyebaki hai anaweza akatengeneza histori mbaya yule binadamu aliyekufa aliyakuwa anamjua kuna mabaya alikuwa anayafanya. Si unanielewa vizuri? Na sifa nzuri Aidha amefanya au hakufanya, zinatengenezwa kwa tafsiri kumpelekea yule ambaye alitangulia mbele ya nini? Mbele ya haki. Maana yake usitengeneze maneno ambayo yanaweza yakawauzi watu waliobaki pia kwenda kumchukuza Mwenyezi Mungu.
Uelewa.
Sisi Wazaramo tunasema siku zote mwimbo mbaya alelewi mwana. Mwimbo mbaya alelewi mwana. Mwanake mwana wakati unamlea anatakiwa umpe mambo mazuri. Tulia mwanangu, utakula vizuri nini? Malezi bora. Sio mwana vizuri. Kwa hiyo unaponiuliza kwamba injinia yeye mwenyewe angalia alitelezea wapi. Uwezo kumfahamisha mchezaji wako mbele ya rais unamuita Toto Tundu alafu mchezaji ananyanyuka. Ndio maana mchezaji hakunyanyuka. Kwa hiyo niseme pia hata Bernard kuna muda mwingine pia na yeye hawezi kubadilika kwa sababu tabia za Bernard Morrison Watanzania wengi wanazifahamu. Na pale alikuwa mbele ya rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo nikipima mizania yangu naona watu wote wawili matatizo yao.
Wana matatizo. Rai yako nini?
Kubadilika. Tunapokwenda Ikulu tujue tunakwenda katika sehemu takatifu, tunakwenda katika sehemu nadhifu, tunakwenda katika sehemu ambayo una ulinzi wa hali ya juu, tunakwenda katika sehemu ambayo inahitajika kila mmoja akaonyeshe nidhamu ya hali ya juu. Unapoitwa na rais wa Jamhuri ya Muungano sio jambo dogo najua.
Tena Ikulu.
Tena Ikulu. Kwa hiyo tumpongeze tu mama. Kwa hiyo kwangu mimi niseme tu na niwaombe sana viongozi wetu. Tunaposimama mbele ya rais basi tuwe na nidhamu ya hali ya juu.
Isipokuwa sawa, niko na Kisugu hapa. Kile kitu ambacho kilichotokea pale, wengi wao walikipokea tofauti. Wengi wanasema kwamba Clement Mzize ni mchezaji ambaye aliyeshiriki katika mashindano haya ni mchezaji mdogo. Wewe tangu mjue Clement Mzize, kuna kwako limeingia akilini kusema kweli Clement Mzize ndiye mchezaji mdogo kwenye mashindano yale kwa kikosi cha Dar es Salaam Young Africans?
Siwezi kulijibia kwa undani kwa sababu waliotamka ndio wanajua vizuri kuliko mimi. Waliotamka ndio wanajua lini kazaliwa kuliko mimi. Kwa hiyo niseme tu no doubt.
Una swali la wewe? Sawa. Siku ile ile ya tukio la Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, kuna ombi nalo pia alipeleka katika uongozi wa Yanga kwamba wakae chini wayamalize kesi ya Feisal. Jana kulikuwa na mazungumzo kati ya uongozi wa Yanga pamoja na familia au inayomsini. Jibu la Engineer Hersi, yeye alisema kwamba hatutaka hahusike kwenye kikao hiko, hatutaka kuhusika kwenye kikao hiko, na baada ya hapo mambo yameenda vizuri mpaka hivi sasa, mambo kule yanaendelea vizuri. Kuto kuhudhuria kwenye kikao hiki, engineer, wewe kwako tubaki pale pale kusema kwamba engineer na Feisal wana maugomvi yao nje ya taasisi?
Hapana, kitaaluma rais anakuwa sio mtendaji kwenye klabu. Kwa hiyo afike asifike sio mtendaji kwenye klabu.
Hakuna kosa.
Na ndio maana katika vilabu kuna watu wanaitwa ma CEO. Wale ndio watendaji wakuu katika hivi vilabu. Kwa hiyo kwangu binafsi kuto kuwepo katika kikao cha rais wa Yanga Engineer Hersi, nafikiri sio utovu wa nidhamu. Ni moja tu ya taratibu ya kikazi. Watendaji wakuu wapo, kamati ya utendaji ipo, mimi naamini inaweza kufanya kazi vizuri hata kama asipokuwa. Na ndio maana nasema kwamba yeye hakuwepo, lakini mazungumzo alifanyaje? Yaliendelea. Na niseme tu jambo linakwenda kuisha vizuri. Na hakika limefika 80% ya hilo jambo kuisha. Na imani mpaka kesho kutwa basi watu watakuwa wamepata majibu sahihi na Mheshimiwa Rais watampelekea majibu yale ambayo anataka ya kumridhisha kuona kwamba hili jambo limekwenda limekwisha vizuri.
Ingetokea mngetamani kupata huduma ya Feisal kwenye kikosi cha Simba
No doubt. No doubt.
kwamba anastahili kuwepo kwenye kikosi?
No doubt. Simba ni klabu kubwa. Feisal ni mchezaji. Kwa hiyo kama wataona kwamba anafaa kuwemo katika kikosi cha Simba wanaweza wakamleta, wakiona hafai kumleta. Ni jambo ambalo litabaki sana katika technical bench. Unajua mara nyingi nakuwa muoga sana kujibu katika mambo ya kiufundi. Mpira ni taaluma.
Kabisa.
Kwa hiyo Robertinho ndio amekabidhiwa madaraka hayo ya kuona nani aingie nani atoke. Kwa hiyo ukiniuliza mimi swala la Feisal Salum nasema no doubt. Technical bench ndio litakwenda kuamua katika hilo.
Wewe kwa maono yako juu sana kwenye kikosi cha Simba ungetamani?
Feisal ni mchezaji brother. Feisal ni mchezaji wa timu ya taifa ya Tanzania. Feisal ni mchezaji ambaye amepeleka mafanikio makubwa Dar es Salaam Young Africans. Feisal hajacheza Yanga muda mrefu, lakini takwimu zake zinambeba tofauti na viungo wote waliokuwepo katika Dar es Salaam Young Africans. Kasi ya Mayele ya kufunga imepungua kwa sababu ya Feisal Salum Feitoto. Kwa hiyo unaponiuliza ile swali, mimi nafikiri hata wewe jibu unalo.
Mchezaji mzuri. Mchezaji mzuri. Kwa hiyo kila mmoja anaweza kumtamani kwa katika timu yake.
La mwisho, unaiona wapi Simba inahitaji wachezaji wa aina gani kuwasajili pale Simba? La mwisho.
Na naona kwamba Simba inahitaji wachezaji wazuri. Technical bench limekaa pamoja na benchi la ufundi, wao naamini kwamba ndio watakwenda kufanya maamuzi makubwa, nani aingie na nani atoke. Lakini ninachoamini Simba inakwenda kufanya usajili bora. Simba wanakwenda kufanya usajili ambao haujawahi kutokea au haujawahi kufanyika kwa Simba takriban miaka 25 nyuma iliyopita. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo niwaambie tu wana Simba wakae mkae wa kula. Mimi mmoja wepo nachukua dhamana ya kuona Simba kwamba inakwenda kufanya usajili uliokuwa mzuri na usajili kwa kisasa kabisa. Na leo msemaji wa Simba Ahmed Ali amezungumza hilo. Kwa hiyo niwaambie tu wana Simba na mimi mwenyewe kwa ujumla kwamba kuiona kwamba Simba inakwenda kufanya usajili uliokuwa mkubwa, usajili ambao kila mmoja atatamani kusikia na atatamani kuona, na usajili ambao utatupeleka kwenye nchi ya ahadi.
Kuwa na bubujiko sintofahamu kusemekana kwamba mechi mmeinunua kumpiga sita ili mwisho wa siku Saido Ntibazonkiza awe sehemu nzuri ya wafungaji bora. Hili kwenu hili mmelipokeaje?
Halina ukweli wote, ni maneno tu ya propaganda ambao watu wameamua kuichafua Simba. Lakini watu wote wanatakiwa wajue katika timu iliongoza kufungwa magoli mengi kwenye nchi, kwenye ligi, basi Polisi imo. Watanzania wanatakiwa wajue timu iliyoteremka daraja mbili za kwanza, Polisi imo. Watanzania wajue kwamba raundi ya kwanza tuliwafunga goli 4 kwao, Polisi. Kwa hiyo Polisi wamekuja na kukutana na Simba ambayo inayotengenezwa kwa ajili ya Super 8. Unajua kibaya zaidi hapa waandishi hamtaki kusema. Haya maandalizi tunayofanya Simba, hatufanyi maandalizi kwa ajili ya ligi. Tunafanya maandalizi kwa ajili ya Super 8. Mwalimu wetu toka aje hakupata muda mrefu wa kukaa na nini? Na timu. Kwa hiyo mwalimu sasa hivi ndio anaiandaa timu. Katika lugha nyepesi unaweza kusema Simba kama iko kwenye pre-season ndogo. Kwa hiyo unapoingia kichwa kichwa utegemee kukutana nayo ambayo Polisi alikutana nayo.
Shukrani.
Asante sana.